Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa tamko kuhusu wanafunzi waliofutiwa mtihani na kubainisha kuwa wanafunzi 20 matokeo yao yamezuiliwa yakisubiri uchunguzi kukamilika. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amesema
Wako ambao wamefutiwa na wengine ambao walikuwa kwenye chumba hicho hicho cha mtihani hawakufutiwa matokeo, na nadhani mmoja akatuhumu kwamba inawezekana ni watoto wa vigogo ambao matokeo yao hayakufutiwa, na hizo ni tuhuma nzito sana. Kwa hiyo sisi tumekutana uongozi wa baraza, tumezungumza, tumepitia kila kundi la wale ambao matokeo yao yamefutwa, tumejiridhisha. Wako wanafunzi 27 walikamatwa wakisaidiana katika chumba cha mitihani kinyume na kanuni za mitihani, na wenyewe matokeo yao yamefutwa.
kuhusu baadhi ya wanafunzi kuandika matusi kwenye mitihani, amesema.
Katika wanafunzi waliofutiwa matokeo, wako wanafunzi 4 waliandika matusi kwenye scripts, kwenye vitabu vyao vya kuandika majibu, na matokeo yao yamefutwa kulingana na kanuni.
Aidha, Profesa Mkenda amebainisha kuwa serikali itachukua hatua kali kwa watumishi watakaobainika kuvuruga mitihani.
Dawa ya kwanza kabisa, hasa mwajiriwa wa serikali ambaye anashiriki wizi wa mitihani, ni kufukuzwa kazi. Ya pili ni kushtakiwa kwa udanganyifu. Gharama ya kuendesha mtihani ni kubwa sana. Hii ni sawa na uhujumu uchumi. Mtihani wa darasa 7 tulivyorudia tulitumia mabilioni ya fedha za Watanzania, za walipa kodi. Kwa hiyo ni sawa na uhujumu uchumi kwenda kudanganya kwenye mtihani.